Nyumbani kwangu wala sikutuma maombi ya kazi. Sikutoka hivyo. Na shida gani mie? Maana kazi ya usemaji hulipwi. Ndio maana nashangaa povu linawatoka. Kazi ya usemaji ni mwenyekiti na katibu wanakuagiza. Haya hapa kayaongee kwa niaba ya shirikisho. Sio mimi nikaongee yangu. Hapana. Hapana. Wanayoongea ni yale walioandika viongozi wa shirikisho kupitia vikao tendaji, na viongozi wakisharidhia ile yale walioyaandika yale, wananipa mimi sasa msemaji wao, kayaongee haya, kayaongee haya. Sitoi akilini mwangu mimi. Kama nitakuwa na uwezo wa kuwashauri nikiipitia hili kwa yale naenda kuongea, naambia jamani, viongozi wangu, na mimi naye kama msemaji bwana wa chama cha muziki, mimi naona hili hapana, hili ndio, hili hapana. Tunalisawazisha ili kuboresha, lakini sio kuyatoa mawazo yangu nijifanye kuwa kimbelembele kuyasema na kati viongozi hawajanituma mimi, ni mtumwa wa viongozi. Lakini mkumbuke msemaji hana mshahara. Hana. Labda wenzetu walioendelea, msemaji wa Simba ana mshahara, msemaji wa Azam ana mshahara, msemaji wa Yanga ana mshahara, msemaji wa shirikisho mkono wa heri. Tuko pamoja. Tupo. Jana umeupiga mwingi. Nimeupiga mwingi vipi? Watoto wangu watakula nini? Ndio maana msemaji wa shirikisho. Sasa basi, sijaanza hata kazi ya kufanya kwenye shirikisho, mapovu yamewatoka. Hata sasa mnamhukumu huyo mtu kwa kipi? Katangazwa tu. Nani alikuwa analijua shirikisho? Tusichume dhambi. Waliokuwa wanalijua shirikisho ni hawa ndugu zangu kama viongozi. Kuna watu wengine wamejua lishirikisho baada ya package sasa, li Steve Nyerere kuingia hapa. Miraba imeingia hapa. Upendo wa Watanzania kwangu mimi, upendo wa jamii iliyonizunguka, upendo wa wasanii wenzangu ambao tunakata nao kuni, leo wameamua kusimama na mimi na Watanzania, baadhi ya viongozi, baadhi ya wabunge, madisi, wakuu wa mikoa na nchi kwa ujumla. Wamelitambua shirikisho, wametambua sifa ya msemaji, wametambua ukubwa wa shirikisho na wametambua thamani wa Tanzania ya shirikisho hili. Kwa hiyo hili shirikisho sio jambo la kitotototo hivi, sio jambo limebeba akili za watu, uhai wa watu, lakini limebeba Watanzania wapenda sanaa na wapenda dansi. Dansi tuna matatizo. Mziki wa dansi kiingilio ilikuwa 10,000, 5,000. Michakato ilikuwa mingi kwenye mziki wa dansi. Leo hivi tunavyoongea, mziki wa dansi mwenye roho ya kuendelea kusimama nao, mimi nampongeza sana Asha, kuna muda. Nampongeza sana Asha, kuna muda. Binadamu wa ajabu. Kuna muda huu mziki wa dance mtu unakaa hivi, unajua kabisa sasa engali unaenda kufa huu. Kiingilio bia, nani anapambana nao? Uwalipe mshahara, ile ni ajira ndugu zangu. Kuna Msondo wanatakiwa kulipwa mshahara. Kuna Sikinde wanatakiwa kulipwa mshahara. Kuna FM Academia, sijui kuna, yani kuna bendi nyingi sana. Pale ndio sehemu wanapopata nini? Chakula. Wanakula na watoto. Taarabu imepata bahati nchi hii. Kipindi cha nyuma Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kutamka anapenda Bongo Flava. Watu wakafaidika kwa sababu rais anapenda hicho kitu. Tukawa tunapata makongamano nini, tunaenda watu wanafanya. Napenda Bongo Movie, tulikuwa hype ya juu. Rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan anasema napenda taarabu. Waangalie waimba taarabu wenyewe. Hoi!
Sio kwamba utaabani wao wanajitakia, hawana daraja, hawana daraja la kuwasemea na la kufika kwenye kilele cha matumaini. Hawana. Tuna rege. Hata disco sasa hivi rege hawapigi. Tumebaki kupiga nyimbo za South Africa, mapiano, sijui mapiano. Tumebaki tunamtoa eti DJ kutoka South Africa kwa dola 10,000. Mbona sisi hatumpeleki DJ wetu akapiga? Kwani DJ wetu hajui kupiga za South? Tunawaingizia watu wa nje kipato, hatui wa binafsi kwa uzalendo na faida ya taifa letu. Ndugu zangu, yaliyoongelewa jana ni maoni ya wengine ambao hata kwenye vyama vyao hawajajiandikisha. Ni maoni, maoni hayakataliwi.
103.3 CFM.